Viongozi ambao wanasahii wanajipanga ati wanasema ati wataka kuenda kwa PG ya William Samoei Ruto na walichaguliwa na ODM. Mmoja wao ni Sifuna, pili ni Babu Owino, ya tatu Amisi.
Yes.
Hiyo grupu yote nataka niwaambie, lazima muombe msamaha,
Yes.
lazima muombe msamaha. Raila Amolo Odinga ndio party leader wa ODM. Wewe ni nani unapinga? Nataka niseme hivi, nataka niseme mambo ya PG ya leo, William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga wameongea leo, na mimi nataka nikwambie kama engineer, leo niko na furaha kama president wangu ambaye nampenda zaidi William Samoei Ruto. Maombi yangu amesikia na baba Raila Amolo Odinga wameungana na tumejaribu sasa, tumeanza kupanga mambo ya ODM na UDA ndio tutapiga kampeni yetu 2027 na tutapata deputy president kama sisi kama ODM tujipange nayo. Hii Mungu ni nani bwana? Mungu halali. Mungu halali. Mimi nataka niwaambie hapo ndio Kenya mahali Kenya anasongea. Wale wabunge wetu ambao hawajaenda PG ya serikali na Raila Amolo Odinga, hao watu wote nyumbani.
Eh, hawa.
Mimi nataka niwaambie,
Usiguse jina ya babu.
mimi nataka nikwambie,
Natoka.
mimi ni mwanasiasa kuza mtu yote.
Yes.
Mimi nataka niseme hao viongozi ambao wanasahii wanajipanga ati wanasema ati wataka kuenda kwa PG ya William Samoei Ruto na walichaguliwa na ODM. Mmoja wao ni Sifuna, pili ni Babu Owino, ya tatu Amisi.
Yes.
Hiyo grupu yote nataka niwaambie, lazima muombe msamaha,
Yes.
lazima muombe msamaha. Raila Amolo Odinga ndio party leader wa ODM. Wewe ni nani unapinga?
Eh, hawa.
Kama mimi engineer ndio kwa UDA na serikali yake, bado mimi ni mjinga? Wewe ndio mjinga zaidi. Lazima uombe msamaha, ndio tutakupigia kura Nairobi hii. Kama kuna ushago, hakuna mchezo hapa. This time hakuna mchezo, hakuna kura ambayo itaibwa, atakuna kura itaibwa, na hakuna mtu ambaye atakuja kupoteza message ya kura. Lazima tuhesabu kura 1 2 3, useme umeshinda ama uende nyumbani. So mimi mtu ambaye namlilia hapo zaidi ni rafiki yangu, mtu ambaye amesoma sasa hivi juzi amekuwa lawyer, ni Mheshimiwa Babu Owino. Babu Owino, kuja kwa barabara mzuri, hao wache kudanganya wewe. Wewe ndio kuna future. Hao watu wote Sifuna ni mtu ambaye hana bibi.
Eh, hawa.
Sifuna hana maisha, kazi yake ni pombe 24/7.
Na uchoyo
Ukiangalia ule Amisi, mtu ambaye anakaa ushago msituni, vote zake ni 7000 votes, ambayo ni mimi niko na kura kama nyumbani niko na kura almost 50,000.
hata ni
Eh? Alidivorce bibi, hata hana bibi.
Eh, hawa.
Wewe ni mtu ambaye uko na future, unataka gavana, umesoma, wewe ni lawyer, uko na votes mingi Nairobi, kuja kwa serikali. Tunakupenda wewe, kuja kwa serikali. Mimi ninakulilia, wachana na wakora ambao unaungana nao. Wacha kutembea na watu ambao hawana bibi, bacha na walevi, watu ambao kuvuta bangi, hawana maisha, huwezi kuja kwa serikali hapa. Raila akuja kusaidie. Tunataka usome kama ni Nairobi, sio wacha kukua nje ya serikali. Ni uchungu sana bwana. So mimi naongea na uchungu because mtu yangu anahangaika nje na mimi niko ndani. Mtu yangu anahangaika nje baba wewe, na mimi niko ndani. Ya mwisho, mimi nimeona saa hii kuna wakora wengine William Samoei Ruto mtakane waende pale aongee na mambo ya nini aende aongee na inaitwaje? Eh? Eh? Yeah. Aende aongee Amerika kwa ile assembly ya US. Aende aongee pale adiscuss vitu za Kenya, lakini wakora wengine walienda huko akachafua jina ya William Samoei Ruto, akaanza kusema ati William Samoei Ruto hapa Kenya ati na kidnap watu.
Gachagua.
Si mtu ako na meno mbaya huyu Gachagua.
hiyo na
So tumeanza kuambiwa ati William Samoei Ruto mara kwako sijui bado kuna nini. Nataka nikwambie William Samoei Ruto, mimi kama engineer mimi nilisema mimi sina haja na watu wa USA.
Wakwende.
USA wakitaka waende. Mimi hiyo General Assembly ya US wachana nayo.
Tuhamia China.
Wacha kubembeleza hao watu. Wewe shikana na Russia, shikana na China na shikana na hao watu wa India hawa.
Na China. Yes. Yes.
Indians.
North Korea.
So hiyo ndio watu ambao watakuja kuongoza Kenya. Tuachane na hiyo kora ya USA. USA ni watu ambao ni wale ambao wapoteza Kenya. Juzi uliona walienda pale walianza kuomba Russia wasaidiwe hao. Hawana hata vitu vya kusaidiwa. Sisi kama Kenya ni USA ina depend kwetu, si hao tuna depend kwa USA. So waache kubeba sisi ufala. William Ruto, wachana hiyo mambo. Hao watu wameshaharibu jina yetu, tuachane nao tuingie kwa China. China ni nchi ambayo imedevelop, ni superpower na Russia. So mimi nakuomba kama rais, tuachane nao watu kabisa. Sisi kama wa Kenya tutakusimama na wewe mpaka 2032. Hata iko tunakuja 2027 utashinda bila USA. Thank you very much.